Nilikuwa na ziara moja ya kwenda nchini Marekani. Sasa Bwana akaniambia nenda ukafanye semina. Nilikuwa nafanya jimbo la Florida. Sasa wakati natoka nyumbani nikawa nina fedha za matumizi kama milioni 2. Nataka nikuonyeshe namna Bwana anaweza kukuvusha kwenda kiwango kingine. Amen. Ukimtegemea anakuvusha. Sasa wakati natoka na zile fedha njiani, kuna mtu mmoja akanipa dola 100. Kwa nikawa na milioni 2 pembeni na nina dola 100 pembeni. Lakini baadaye mtu mmoja naye akanipa dola 5, nikawa na dola 105 na pia nina milioni 2. Sasa hizi milioni 2 nitazibadilisha nikifika wapi? Fungua kitabu cha Marko, kitabu cha Marko
35 hadi ule mstari wa 39.
Kuwa jioni akawaambia,
na tuvuke ng'ambo, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo. Ikatokea dhoruba, dhoruba kuu inaitwa tornado au kimbunga kikali cha bahari. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwa katika shetiri amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Nasema kuna hali shwari ambayo Bwana ataileta mwenyewe juu ya nyumba yako kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema kuna hali shwari ambayo Bwana ataileta mwenyewe juu ya kazi yako kwa jina la Yesu aliye hai. Kama unaandika ujumbe, andika, ni wakati wangu wa kuvuka kwenda viwango vingine. Ni wakati wangu wa kuvuka kwenda viwango vingine. Wakati unaweza ukatamani kufikia lengo fulani, lakini lile lengo likawa bado gumu kulifikia. Maisha ya mwanadamu yana pande mbili. Kuna upande wa kuwa mahali fulani na kuna upande wa kwenda mahali pengine. Jambo chini ya jua lina majira yake. Kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kucheka. Kuna wakati wa kuomboleza na kuna wakati wa kufurahi. Kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna. Kila kitu kina pande mbili, na maisha ya mwanadamu yana pande mbili. Lakini wakati unawaza, Bwana unanipa ujumbe gani juu ya watu wa Dar es Salaam kwa awamu hii tena unaponirudisha? Akaniambia, nenda kawaambie ni wakati wa kupanda kwenda viwango vingine. Nenda kawatangazie ni wakati wa kupanda na kwenda level nyingine. Wangapi wanaamini majira yao yamefika ya kwenda viwango vingine? Kuna watu ambao Bwana anataka kuwapeleka viwango vingine katika huduma, viwango vingine kwenye uchumi, viwango vingine kwenye maono, viwango vingine kwenye utumishi, viwango vingine kwenye uimbaji, viwango vingine kwenye biashara. Bwana amenituma nizungumze na mtu mmoja ambaye amemridhia kwa ajili ya kumpandisha na kumpeleka ng'ambo ya pili. Na mimi ninaamini kuna watu mahali hapa Bwana anawapeleka viwango vingine kwa jina la Yesu aliye hai. Hata kama adui hataki, unaenda viwango vingine. Hata kama mapepo hayatataka, utaenda viwango vingine. Hata kama wakuu wa anga wanazuia, wewe amini ni saa yako ya kwenda viwango vingine kwa jina la Yesu aliye hai. Hata kama wakuu wa giza watajaribu kuzuia, wangapi wanaamini kwa vyovyote vile kwa jina la Bwana tunaenda viwango vingine? Wangapi wanaamini hata vita inuke namna gani, ninaona nikienda viwango vingine, hata kama kuna upinzani, yamkini kuna upinzani kulia kwako,
yamkini kuna upinzani kushoto kwako, yamkini
kuna upinzani nyuma yako, yamkini kuna upinzani mbele yako, lakini ninalo tangazo moja ya kwamba saa ikifika kwenda viwango vingine, ule upinzani utanyamazishwa. Na kwenye kongamano hili Bwana atanyamazisha upinzani kwa jina la Yesu aliye hai. Wangapi wanaamini upinzani utanyamazishwa?
Ili uende level nyingine. Wakati Bwana anataka kumwinua Daudi, palitokea na upinzani wa simba, Daudi aende level nyingine. Akatokea dubu, Bwana akamnyamazisha dubu ili Daudi aende level nyingine. Pakatokea Goliati, Bwana akamnyamazisha Goliati ili Daudi aende ng'ambo nyingine. Na mimi ninaamini jioni ya leo, kwa sababu Bwana anataka kukupeleka viwango vingine, yule simba atanyamazishwa chini, yule dubu atanyamazishwa chini, yule Goliath atanyamazishwa chini, ili ufike mahali pa juu. Watafute watu watano, waambie lazima niende ng'ambo ya pili. Waambie watu wawili lazima niende ng'ambo ya pili. Watafute watu watano walio kulia kwako, kushoto kwako.
Another level. Wangapi wanaamini ni saa wanaenda level nyingine katika ndoto walizonazo?
Wangapi wanaamini saa imefika waende level nyingine katika maono walionayo? Wangapi wanaamini saa imefika
waende level nyingine kiuchumi? Sijui kama nazungumza na wakereketwa wanaotamani Bwana awapeleke level nyingine. Sijui kama nazungumza na majemedari wanaoamini Bwana anawapeleka level nyingine. Kama unaamini hivyo, hebu mshangilie Yesu Kristo aliye hai. Piga kelele, sema yes. Sema yes. Sema yes. Sema yes. Hebu mshangilie Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Wakati fulani nikawa najaribu kuwaza, nilikuwa na ziara moja ya kwenda nchini Marekani. Sasa Bwana akaniambia nenda ukafanye semina. Nilikuwa nafanya jimbo la Florida. Sasa wakati natoka nyumbani, nikawa nina fedha za matumizi kama milioni 2. Nataka nikuonyeshe namna Bwana anaweza kukuvusha kwenda kiwango kingine. Amen. Ukimtegemea anakuvusha. Sasa wakati natoka na zile fedha njiani, kuna mtu mmoja akanipa dola 100. Kwa nikawa na milioni 2 pembeni na nina dola 100 pembeni. Lakini baadaye mtu mmoja naye akanipa dola 5, nikawa na dola 105 na pia nina milioni 2. Sasa nasema hizi milioni 2 nitazibadilisha nikifika wapi? Airport, uwanja wa ndege. Kwa nafika uwanja wa ndege nikakuta pale duka la kubadilishia fedha wameshafanyaje? Wameshafunga. Sasa na hizo ndizo hela nazitegemea. Sasa nikaanza kuingiwa na mashaka kwamba nitatokaje hapa. Kwa nikawaza
hizi hela nitabadilisha njiani. Nikaenda Addis Ababa Ethiopia, sikuweza kubadilisha zile fedha, wakakataa. Nikatoka pale nikaenda Washington DC nchini Marekani. Kushuka Washington ni mji mkuu wa Texas. Nafika Houston, jaribu kwenda kwenye maduka ya kubadilishia fedha pale, zile milioni 2
imeshindikana, wakakataa. Nikatoka Houston nikaenda Pensacola, miongoni mwa miji iliyoko jimbo la Florida. Ndio semina ilikuwa inafanyika pale. Nikafika pale nikaingia kwenye hoteli ambayo nilikuwa nimebuku. Ile hoteli kulala chumba kimoja dola 103. Kwa kumbe Mungu alifanya njia njiani, wale watu walinipa moja dola 100, moja dola 5 ili nilipie chumba kwa siku hii moja. Kwa nikalipia nikalala. Nikajua kesho nikiamka nitawahi benki nikabadilisha hizi fedha. Sasa ile asubuhi ninaamka, mawazo yangu yote ni benki. Wanaenda nazunguka benki, nilizunguka kama benki 5 hivi. Nilienda benki ya kwanza ilikuwa inaitwa Chase, nikaenda benki ya pili inaitwa American Bank, nikaenda benki ya tatu inaitwa Wells Fargo. Jaribu kubadilisha, wote wamekataa. Sasa nafanyaje na hizo hela ndizo nataka nilipie siku zinazobaki za kulala pale na nifanyie matumizi. Majira kama ya saa 6 hivi ninarudi hotelini. Fika hotelini nakuta ule mlango wa chumba changu umeshajifunga. Nauliza kuna shida gani? Wanasema hela uliolipia jana imesha expire, kwa hiyo inabidi ulipie tena. Kwani hujabadilisha huko hela? Nikamwambia bado sijafanyaje, sijabadilisha. Sasa yule mama alikuwa pale mapokezi akasema hatuna namna ya kukusaidia zaidi ya kutoa begi yako alafu utafute msaada namna nyingine. Sasa kabla hajatoa begi, Roho wa Mungu ananiambia mwambie unataka kuongea na mmiliki wa hiyo hotel. Nikamwambia, can I speak to the owner of this hotel?
Mambo yote yatakuwa nini? Shwari. Yule malaika akaondoka. Kesho yake yule mmiliki wa hoteli akaja. Alipokuja nikaenda kuona naye. Akaniambia ulisema umetokea nchi gani? Nikamwambia Tanzania. Akasema Tanzania iko karibu na Uganda. Nikamwambia Uganda ni majirani zetu,
tumepakana nao. Akasema mimi Wazazi wangu walikuwa wamishonari Uganda. Kwa hiyo mimi nilizaliwa Uganda. Kwa hiyo wewe ni kama mdogo wangu. Nikapiga magoti sasa, bro, bro, bro.
Brother,
Brother. Brother. Kwa hiyo akasema siku ngapi zimebakia? Nikamwambia siku 5. Akasema siku 4 nitazilipia mimi kwa sababu wewe ni kama mdogo wangu. Nikakumbuka lile neno la malaika kwamba mambo yote yatakuwa shwari.
Bwana akiridhia kukuvusha atakuvusha kwa jina la Yesu ali hai. Nasema Bwana akiridhia kukuvusha atakuvusha kwa jina la Yesu ali hai. Wewe unachotakiwa ni kumwamini Bwana tu. Hakuna aliyemwamini Bwana akamwacha ng'ambo ya mateso. Hakuna aliyemwamini Bwana akamwacha ng'ambo ya kilio. Hakuna aliyemwamini Bwana akamwacha ng'ambo ya magonjwa. Hakuna aliyemwamini Bwana akamwacha ng'ambo ya mahangaiko. Hakuna aliyemwamini Bwana akamwacha ng'ambo ya masononeko. Wote waliomwamini Bwana aliwavusha ng'ambo ya pili. Ngapo wanaamini kuna malengo Bwana ameweka ndani yao, na hayo malengo amekuwa wanatamani wayafikie, lakini adui amekuwa anaweka vikwazo. Kuna ndoto ambayo unataka kuifikia, lakini adui ameweka vikwazo. Bwana akakuwezesha hiyo ndoto ifikie ng'ambo ya pili kwa jina la Yesu aliye hai. Haya malengo yafikie ng'ambo ya pili kwa jina la Yesu. Hebu mshangilia Yesu Kristo aliye hai.
Ng'ambo ya pili maana yake kwenda kwenye maisha yaliyojaa furaha na kicheko. Yesu Kristo anapotuokoa anageuza huzuni yetu kuwa machezo, anageuza matanga yetu kuwa furaha, anageuza huzuni zetu kuwa kicheko. Na ndio maana unapompokea Yesu na kumkubali na kumwamini maishani mwako, lazima aweke badiliko. Na badiliko mojawapo ambalo Yesu ukimpokea anaanza kuleta ni kukupa furaha, ni kukupa kicheko, ni kukupa machezo, ni kukupa wimbo wa ushindi. Hakuna aliyemkimbilia Yesu asimpe wimbo wa machezo. Hakuna aliyemkimbilia Yesu asimpe wimbo wa furaha. Wote waliokutana na Yesu aliacha furaha kwenye nyuso zao. Walikutana na Yesu akiwa na huzuni, walikutana na Yesu akiwa wana huzuni na majonzi, lakini Yesu akaacha furaha kwao. Na mimi ninaamini ndani ya kongamano hili Bwana akaachilie furaha juu ya maisha yako, akaachilie kicheko juu ya maisha yako, akaachilie amani. Wangapi wanaamini kuna furaha ya Bwana inajengwa ndani yao, kuna amani ya Kristo inajengeka ndani yao? Hebu mshangilie Yesu Kristo hai. Mwangalie jirani yako, mwambie Bwana akujaze furaha, mwambie Bwana akujaze amani tele.
Amani kama nini? Waishikao sheria ya Bwana wana furaha, waishikao sheria ya Bwana. Wangapi wanaamini amani ya Bwana ni haki yao? Wangapi wanaamini furaha ya Bwana ni nguvu zao? Kama ndio wewe nazungumza, hebu mshangilie Yesu Kristo hai. Haleluya, haleluya. Kwenda ng'ambo ya pili maana yake ni kuaga huzuni. Kwenda ng'ambo ya pili maana yake ni kuaga mateso. Kwenda ng'ambo ya pili maana yake ni kuaga maisha ya majonzi. Lakini maana nyingine ya kwenda ng'ambo ya pili au kwenda viwango vingine, maana yake ni kutembea katika uwepo wa Bwana, ni kutembea katika utukufu wa Bwana. Kuna wakati fulani tunatembea uwepo wa Bwana hauko na sisi. Kuna wakati fulani tunatembea nguvu za Bwana ziko na sisi.
Na mamlaka. Kwa hiyo Bwana anapotaka kukuvusha kwenda viwango vingine, au anapotaka kukuvusha kwenda kwenye ng'ambo ya pili, anatamani utoke kwenye hali ya utumwa uende kwenye hali ya kutawala, utoke kwenye hali ya kutumikishwa uende kwenye hali ya kumiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini ya kwamba Mungu ana makusudi mwaka huu.
Amen.
Apeleke mtu mmoja viwango vya juu kwa jina la Yesu aliye hai. Apeleke mtu mmoja level nyingine kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Jambo lingine, maana ya kwenda ng'ambo ya pili au maana ya kwenda ng'ambo ya pili, maana yake ni wakati wa kufurahia amani kila upande. Mungu anapokuvusha kwenda ng'ambo ya pili, anataka uende kwenye level ya kuwa na amani kila upande. Tunafahamu habari ya mtumishi wa Mungu, habari ya Suleiman. Suleiman anazungumza,
Anasema ya kwamba unajua jinsi baba yangu Daudi kumjengea Bwana nyumba kwa sababu ya vita kila upande. Manake Suleiman anasema kilichomzuia baba yangu Daudi asijenge nyumba ni kwa sababu maisha yake yalijaa vita kila upande. Kila akitaka kuwaza hiki, vita imeinuka.
Akitaka kufanya hivi vita imeinuka. Akitaka kwenda hivi vita imeinuka. Kwa hiyo Daudi lile lengo alilokuwa nalo hakulifikia kwa sababu ya vita aliyokuwa nazo kila upande. Maana yake Daudi alikuwa kwenye upande wa vita. Alikuwa kwenye upande ambako anakutana na changamoto hapa na pale. Kabla hili halijaisha hili imeanza. Kabla hii vita haijamaliza imeanza vita nyingine. Kabla hajamaliza na Filisti wameanza Washeba. Kabla hajamaliza na hii imeanza. Kwa hiyo Daudi akashindwa kufikia maono kwa sababu ya vita kila upande. Hiyo inatupa picha kwamba maisha yako yakijawa vita kila upande, ni vigumu sana kufikia malengo yako. Ni vigumu sana kufikia ndoto. Ni vigumu sana kufikia ng'ambo ya pili kwa sababu ya vita. Na ndio maana hata hao wanafunzi wa Yesu wanasema patokea dhoruba. Ile dhoruba ilikuwa ni ishara ya vita. Kama unapitia ghafla kuna vita kwenye ndoa. Wakati vita kwenye ndoa haijaisha, imeanza vita ya kiuchumi. Wakati vita ya kiuchumi haijaisha, imeanza vita ya watoto wanaumwa. Wakati vita ya watoto wanaumwa haijaisha, imeanza vita ya majirani. Ukiwa na vita kila upande, ni vigumu sana kwenda ng'ambo ya pili. Ni vigumu sana kufikia malengo yako. Ni vigumu sana kufikia hatima yako. Lakini sasa kwenda ng'ambo ya pili, maana yake Bwana anataka akupe amani kila upande. Haleluya. Maana Sulemani anasema lakini sasa Bwana amenipa amani kila upande, hakuna vita wala hakuna tukio baya. Sasa ninakusudia kumjengea Bwana nyumba. Kwa nini Sulemani anasema sasa ninadhamiria kumjengea Bwana hekalu? Kwa sababu anasema hakuna tukio baya, hakuna vita tena kama baba yangu alivyokuwa nazo, hakuna matukio mabaya kama kipindi cha baba yangu. Kipindi cha baba yangu kulikuwa kuna upande wa matukio mabaya yaliyomzuia asijenge nyumba, asimjengee Bwana nyumba. Lakini kipindi changu mimi ninaona Bwana amekomesha matukio mabaya, naona Bwana amekomesha vita na amenipa amani kila upande. Sasa nakusudia kumjengea Bwana nyumba. Bwana akomeshe kila vita mbele yako kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema Bwana akomeshe kila vita mbele yako kwa jina la Yesu aliye hai. Wangapi wanaamini amani kila upande itakuwa sehemu ya maisha yao? Wangapi wanaamini kutakuwa na amani kila kona unakoenda? Bwana akaachilia amani kwenye ndoa yako. Bwana akaachilia amani kwenye biashara yako. Bwana akaachilia amani juu ya afya yako. Achilia amani juu ya watoto wako. Achilia amani juu ya watoto wako. Na amani ya Bwana inapokuja inakufanya ufikie ndoto yako, inakufanya uende ng'ambo ya pili. Bwana akuwezeshe ufikie ng'ambo ya pili kwa jina la Yesu aliye hai. Wangapi wanaamini ng'ambo ya pili wanakwenda kwa jina la Yesu aliye hai? Hebu mshangilie Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Sasa hivyo ndio vitu vichache nitaniongeza. Sasa nimalizie mambo matano. Mambo matano yatakayokusaidia ufikie viwango vingine au kwenda viwango vingine, kwenda ng'ambo ya pili. Mambo matano. Jambo la kwanza, Biblia inasema Yesu akawaaga makutano. Kuaga makutano maana yake lazima, ili uende ng'ambo ya pili, lazima uangalie aina ya watu ulionao. Kuna watu wengine wanaweza kuwa mzigo kwako. Kuna watu wengine wanaweza wakawa kikwazo cha wewe kufika ng'ambo ya pili. Kuna watu wengine wakawa kizuizi cha wewe kufika ng'ambo ya pili. Wakati unawaza kufanya jambo fulani unashindwa kwa sababu kuna aina ya watu ulionao hawaoni kule unakotaka kwenda. Hawaoni kule unakotaka kufikia. Kwa Biblia inasema Yesu akawaaga makutano. Maana yake akawaaga makutano, akasema siwezi kwenda nao ng'ambo ya pili ya makutano, kwa sababu kwenye chombo chenyewe pia hawasingeweza kutosha. Kwa hiyo chunguza aina ya watu ulionao. Angalia aina ya watu wanaokuzunguka. Je, ni watu wanaokusukuma kufikia ndoto au la? Ni watu wanaokusukuma kufikia malengo au la? Ni watu wanaokusukuma kufikia hatima yako au la? Lazima ufike mahali uchunguze aina ya kundi ulionalo. Fika mahali uangalie kile ambacho Bwana ameweka ndani yako. Pursue your destiny. Anza kukimbiza ile hatima ambayo Mungu ameweka ndani yako. Maana unaweza ukawa na watu ambao wakashindwa kukuwezesha kufika ng'ambo ya pili. Anasema Yesu akawaaga makutano. Haleluya. Watu ambao hawakushawishi kufanya mambo makubwa sometimes lazima waweke pembeni. Amen. Jambo la pili, ili uweze kufika viwango vingine vikubwa, lazima uwe na ndoto au uwe na maono ya kimaisha. Unaona nini? Lazima uone wapi unakuelekea. Yesu akwambia pandeni tumwe baharini? Hapana. Aliwaambia tuvuke twende ng'ambo ya pili, upande wa Bethsaida.
Twendeni ng'ambo ya pili. Kila mmoja wetu lazima uwe na wapi unaona. Unaona Mungu anakupeleka wapi kimaono, anakupeleka wapi kihuduma, anakupeleka wapi kifamilia. Weka maono ya kifamilia, weka maono ya kibiashara, weka maono ya kazi, weka maono ya miradi unayotaka kuwa nayo. Hakikisha unaona wapi unakotaka kwenda, Bwana anakupeleka wapi. Wakati Mungu amemwita Ibrahimu, alimwambia kadiri macho yako yanavyoweza kuona, hilo eneo nimekupa. As far as your eyes can see, I've given you. Maana yake usitembee bila kuwa na maono wapi unakoelekea. Siku isipite bila kuongeza thamani kwenye safari yako unakoelekea. Mwezi usipite haujaona hatua umepiga kule unakotaka kuelekea. Kama una maono ya kuwa na supermarket, anza kuwa na maono ya kuwashuhudia watu mtaani, anza kuwa na maono ya kuomba, anza kuwa na maono ya kuwaleta watu kwa Yesu, anza kuwa na maono ya kwenda kuhubiri mtaani, anza kuwa na maono. Yale maono ulionayo Bwana anayatumia kukupeleka ng'ambo ya pili. Na mimi ni maombi yangu kabla hatujamaliza kongamano hili, Bwana akaachilie nguvu ya kusukuma maono yako kwa jina la Yesu aliye hai. Akaachilie nguvu ya kusukuma ndoto ulionayo kwa jina la Yesu hai. Wangapi wanaamini ile ndoto ulionayo Bwana ataiwezesha ifike kwa jina la Yesu aliye hai? Haleluya. Hakikisha you have vision, una maono, unataka kwenda wapi. Kwa hiyo wakati fulani, wakati unaweka maono, si kila mtu ataamini maono yako, kwa sababu wakati Mungu anakusemesha hawakuwepo. Mungu anapokuzungumzishia hayo maono hawakuwepo. Kwa hiyo wakasema haiwezekani, wewe huwezi kuhubiri. Huwezi kuhubiri hayo mataifa. Kwanza kwenu hakuna hata mtu anayehubiri hata popote. Kijijini kwenu hakuna hata anayehubiri mahali popote. Nikasema kwetu inamkini hakuna aliyeweza kuhubiri nchi zozote, lakini mimi ndio nitakuwa wa kwanza. Haleluya. Mimi ndio nitakuwa wa kwanza. Kwa hiyo Mungu anapopanda mbegu ndani yako, haangalii marafiki zako, haangalii ndugu zako. Hata wakati anapanda ndoto juu ya Yusufu, hakuangalia kaka zake wanasemaje, hakuangalia babake anasemaje. Yeye Yusufu alichosema, hii ndoto Bwana amenipa na hii ndoto nitaikimbiza. Kwa hiyo akaona anakuelekea. Wangapi wanaamini kuna mahali Bwana anawapeleka kwa jina la Yesu? Haleluya. Baadaye wale watu wakaanza kusikia, aisee, uko wapi? Nikamwambia niko Zambia. Unafanya nini? Nahubiri habari njema. Halo, uko wapi? Nikamwambia niko Msumbiji. Unafanya nini huko? Nikamwambia nahubiri habari njema. Wakapiga simu, halo, uko wapi? Nikamwambia niko Lilongwe, Malawi. Unafanya nini huko? Naambia nahubiri habari njema. Wakapiga simu, halo, uko wapi? Nikamwambia niko Zimbabwe. Unafanya nini huko? Nahubiri habari njema. Wakapiga simu, uko wapi? Nikamwambia niko Burundi. Unafanya nini? Nahubiri habari njema. Wakapiga simu, nikamwambia niko Kigali, Rwanda. Wakapiga simu, nikamwambia niko Kampala. Wakapiga simu, nikamwambia niko Sweden, nipo Copenhagen, Denmark. Wakapiga simu, nikamwambia niko Malmo, Sweden. Wakaambia uko wapi huko? Nikamwambia niko Ulaya nahubiri habari njema. Baadaye wakapiga simu, nikamwambia niko Asia nahubiri habari njema. Wakapiga simu, nikamwambia niko Colorado, Marekani. Wakapiga simu, nikamwambia niko Seattle, Washington DC. Wakapiga simu, nikamwambia niko Texas. Nikaanza kuzunguka Marekani, karibia nusu ya Marekani nahubiri habari njema. Kwa nini? Ona wapi Mungu anakupeleka. Oh, Bwana akainue ndoto yako itimie kwa jina la Yesu aliye hai. Yale maono ulionayo Bwana akayatimize kwa jina la Yesu aliye hai. Waangalie watu watano, simama pale ulipo, waendee watu watano, waambie naiona ndoto yako ikitimia, naona maono yako yakitimia. Simama na maono aliyokupa Bwana, simama na ndoto aliyokupa Bwana, simama na kile ambacho Bwana anataka ufanye juu ya kanisa hili, simama na kile Bwana anataka mfanye juu ya Mbezi Luis. Ninaona Mbezi Luis inaenda kubadilishwa na wanawake wenye maono. Ninaona Mbezi Luis inaenda kubadilishwa na wanaume wenye maono. Ninaona kanisa hili linaenda kubadilishwa na vijana wenye maono na mabinti wenye maono na kina baba wenye maono. Wangapi wana ndoto za kufanya biashara kimataifa? Wazaliwa wanawake wanaotaka kumhubiri Yesu kimataifa, wazaliwa wanaume wanaotaka kumhubiri Yesu kimataifa, wazaliwa vijana wanaosema sisi hatutarushia Mbezi Luis, tutaipeleka injili Dar es Salaam nzima. Wainuke kina baba wanaosema injili ya Yesu hatutaishia Dar es Salaam, tutaipeleka na Kilimanjaro, tutaipeleka na Arusha, tutaipeleka na Manyara. Wako wapi vijana na kina baba na kina mama wenye maono mahali hapa? Hebu mshangilie Yesu Kristo hai. Jambo la tatu, afu twende tukaombe.
Jambo la tatu na nne na tano afu tukaombe. Ili uweze kwenda viwango vingine, ili uweze kufikia upande ambao Mungu anataka uende. Jambo la tatu, hakikisha una mkakati
Wa kufikia.
ng'ambo ya pili. Hakikisha kuna mkakati.
Wakati Yesu anawaambia wanafunzi wake na tuende ng'ambo ya pili, alijua kunatakiwa pawe na ship.
Kuna
Alijua kunatakiwa pawe na ngarawa. Alijua kunatakiwa kuwe na vyombo vya kuwasaidia kufika ng'ambo ya pili. Kwa hiyo unapoweka maono yako, hakikisha unaweka mikakati namna ya kuanza kutekeleza, namna ya kuanza kufikisha hiyo. Unafikaje kule? Lazima kuwe na vitu vya hapa vinavyokusaidia wewe kuweza kufika pale. Kwa hiyo weka mikakati ya kimaisha. Usiishi bila kuwa na mikakati. Anza kuweka mikakati. Unataka kumuona Bwana, weka mikakati ya kuomba, weka mikakati ya kufunga na kuomba, weka mikakati ya kuja mkesha, weka mkakati wa kuwa faraga wewe peke yako na Bwana, weka mkakati wewe mwenyewe kuanza kushuhudia mtaani. Usisubiri mtu mwingine akwambie. Hiyo ni mikakati yako wewe na Bwana, kwamba naona Bwana atakunitumia. Anza kuweka ile mikakati, anza kuweka zile strategic plan, ile hatua moja moja. Haleluya.
Bwana asifiwe sana. Tuko sawa watu wa Bwana? Jambo la nne, ili twende ng'ambo ya
Pili, shinda vikwazo. Shinda vikwazo. Popote palipo na maono makubwa patainuka vikwazo. Popote palipo na ndoto kubwa patainuka vikwazo. Yesu na wanafunzi wake wanaambia twende ng'ambo ya pili na tuvuke.
katikati ya bahari, katikati ya bahari pakatokea nini? Dhoruba kuu
Nilikuwa na ziara kwenda kuhubiri Burundi. Sasa tuko na mdogo wangu. Sasa tukachukua gari yetu tukaanza kudrive kutokea Arusha kwenda Burundi, kilomita zaidi ya 1400. Tuna drive kupitia Kahama. Sasa endesha ile gari, endesha ile gari, nataka kwenda kuhubiri ule mkutano wa Injili. Kufika pale Nzega, tairi zote za gari zikapasuka. Tairi zote zikapasuka. Zile tairi zimepasuka, nikamwambia mdogo wangu, hii safari lazima tuende Burundi. Vyovyote atakavyokuwa lazima tufike ng'ambo ya pili. Kwa tukanunua tairi zingine tukaweka, tukaondoka. Au safari, au tukaenda, tukavuka Kahama, tukaenda zetu, tukavuka mpaka tukaingia Burundi. Sasa tunaingia mji mkuu wa Burundi, Bujumbura. Tumefika pale kama saa 8 usiku. Tumeingia saa 8 usiku tukiwa tumechoka, safari ndefu ya kutokusimama. Ghafla mlevi alikotoka anaendesha gari yake, ameiwasha spidi zote, akaja akaivaa gari yetu ile, nikazimia. Adui hataki tuhubiri. Nipozimia pale, mdogo wangu anasema, mara ya mwisho mimi nimekusikia wewe unaongea, ulikuwa unasema Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Ukanyamazia hapo. Sasa nimenyamaza, wakajua sasa ndo nimeshaondoka
duniani, shaondoka duniani. Lakini nikiwa
nje ya ule mwili. Ghafla nikaona
malaika wawili wameshika roho yangu, wanasema unaenda wapi?
kazi ya injili duniani bado inakuhitaji. Baadaye nauona mwili wangu pale kwenye gari, wale malaika wamebeba ile roho,
Wakaenda wakairudishia, endelea kuhubiri Injili
ndo ninaamka, wananiona tena nimeamka, wanaanza kufurahi. Wakati nimeamka nawauliza eneo la mkutano liko wapi? Kwa sababu malaika wananiambia hubiri injili, bado kazi inakuhitaji duniani. Haleluya. Na ile wiki ndio wiki ambayo nilivunja rekodi, kwa sababu ndani ya Jumapili moja nilihubiri nchi tatu. Shetani alijua kwamba ameimaliza gari yangu, kwamba sasa sitaweza kufanya hizo ziara. Lakini akajitokeza mtu akasema nitakulipia tiketi ya ndege. Siku ya Jumapili saa 12 asubuhi nilikuwa na ibada Burundi. Saa 5 nilikuwa na ibada Kenya. Saa 10 natakiwa nimalizie kongamano Arusha. Sasa ndio ujue na gari shetani ameshaiharibu, utavukavukaje huko?
kokote. Lakini nilivyomweleza rafiki yangu
Mmoja akasema nimekata tiketi zote, ni wewe sasa kwenda uwanja wa ndege na kupanda, hakikisha kwamba hizo ziara zote kamaliza. Ndani ya Jumapili moja nikahubiri.
siku nchi ngapi? Nchi tatu. Yesu
Yesu akisimama, haijalishi jaribu lako ni gumu kiasi gani, haijalishi changamoto yako imekuwa nzito kiasi gani, Yesu anasema alipoinuka akaikemea bahari, Akakemea upepo,
akakemea dhoruba,
na ile dhoruba ikakoma. Anasema hali ikawa shwari,
chombo kikaanza
kwenda mbele. Haleluya. Kama umekuja mahali hapa kuna dhoruba mbele yako, Yesu akaikemea hiyo dhoruba kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema kama kuna dhoruba ya kiafya unapitia, kama unapitia dhoruba ya kiuchumi, kama
unapitia dhoruba ya maisha, kama unapitia dhoruba ya kimipango, kama unapitia dhoruba ya kimahusiano, usife moyo. Unachotakiwa ni kujua kwamba Yesu asimame, na Yesu akisimama hiyo dhoruba la Yesu aliye hai.
itaondoka kwa jina
Hicho kikwazo kitaondoka kwa jina la Yesu aliye hai. Safari itaendelea kwa jina la Yesu aliye hai. Mimi alinisaidia akanitoa Burundi katikati ya ajali mbaya iliyotokea, nikaiacha gari yangu kule ikakaa karibia miezi mitatu, lakini
Bwana alinitoa katikati ya ajali ikiwa salama,
na akasema endelea kuhubiri habari njema. Na mimi ninaamini kuna watu mahali hapa, yamkini unapitia katikati ya dhoruba fulani, yamkini umezungukwa na vikwazo fulani, yamkini umezungukwa na ghasia fulani. Yesu akutoe katikati ya hiyo dhoruba kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu akutoe katikati ya hivyo vikwazo. Wangapi wanaamini wanatoka katikati ya dhoruba, wanatoka katikati ya vikwazo, wanatoka katikati ya upepo mkali? Oh, shetani aliyeleta upepo mkali juu yako alijua kwa upepo huu atakuzuia usiendelee mbele, atakuona unaendelea mbele kwa jina la Yesu aliye hai. Alileta hiyo dhoruba ili kukunyamazisha, lakini naona Bwana kutoka katikati ya dhoruba. Wangapi wanaamini katikati ya dhoruba ninatoka, katikati ya ghasia ninatoka? Biblia inasema pamoja na lile jaribu, pamoja na lile jaribu Bwana atafanya na mlango
wa kufanyaje? Wa kutokea. Bwana atafanya na mlango wa kufanyaje? Wangapi wanaamini kuna mlango wa kutokea? Bwana anatengeneza.
Pia watu watano ukiwa na ushindi ndani yako, kuna mlango kutokea. Haleluya! Ayayayaya. Wangapi wanaamini Bwana anafanya mlango kutokea? Anafanya mlango kutokea katikati ya jaribu unayopitia. Anafanya mlango kutokea katikati ya changamoto unayopitia. Anafanya mlango
kutokea. Hiyo kansa ataiondoa, hiyo HIV ataiondoa, hayo mateso ataiondoa. Unasema amina kubwa.
Bwana achilia hiyo neema juu yako. Nasema hiyo kansa itaondoka, hiyo HIV itaondoka, hivyo vikwazo vitaondoka, haya mawimbi yatanyamaza kimya, huo upepo utanyamaza kimya. Mwangalie jirani yako, mwambie usiogope, Yesu yuko pamoja na wewe. Ay. Kansa haitakuwa, hilo jaribu halitakuwa, hilo tatizo halitakuwa, hiyo shida haitakuangamiza, hiyo shida. Shetani si chochote, si lolote, Bwana atasimama. Na ndio maana Daudi, na ndio maana Ayubu,
Shetani ameleta dhoruba, hata kama shetani ameleta upepo, Ayubu akasema mimi najua tu, hata kama amepiga watoto wangu, lakini mimi ninajua ninaye mtetezi, na huyo mtetezi hatimaye atasimama, hatimaye atasimama, hatimaye atasimama. Wangapi wanaamini saa ya mtetezi wao kusimama imewadia?
Repekete keripekite. Repekete keripekite. Heri yako naomba na kulia. Ninahesabu 1 mpaka 7. Oh, shama mama mama. Ya mama mama mama. Yama, kwa sababu sitaweza kuombea moja moja. Hebu mshike jirani yako mkono, mshike jirani yako mkono. Mshike jirani yako mkono. Shetetetetetetetete. Wewe mshike jirani yako mkono. Alafu inua hiyo mikono juu sasa. Shatatata. Na hesabu 1 mpaka 7. Ile mara ya 7. Ile mara ya 7. Ninaona malaika wanashuka kuwavusha watu hapa. Wanashuka kukuvusha. Kuna nguvu itashuka juu yako. Wewe utamwambia huyo mtu pokea. Moja. Pepe. Inua hiyo mikono juu. 2. Rama mama mama mama. 3. Repe, hali ya hewa inabadilika. Hali ya hewa inabadilika. Mara ya 4 sasa. 4. Ora baba. Mara ya 5. Mara ya 5. 5. Mara ya 7 nitamshika mtu mmoja hapa mbele. Hiyo nguvu itapita kama moto. Mara ya 7 nitamshika mtu mmoja hapa mbele. Hiyo nguvu itapita kama moto. Mara ya 6, inua hiyo mikono juu. Naona malaika wanavusha watu. Mara ya 6 sasa. 6. Hey! Ninaona tayari kuna watu wanapokea neema. Oh, ya. Naona tayari kuna watu wanapokea nguvu. Mara ya 7. Mara ya 7 walio tayari. Mara ya 7. 7. Touch. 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 Reprekete. Repekete. Touch. The mighty name of Jesus. Moto kila mahali. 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 Naiona neema isiyo kawaida. Nauona uwezo usio kawaida. Naiona nguvu isiyo kawaida. Nauona utukufu usio kawaida. Touch. Repekete. That anointing, that anointing, that power. Repekete. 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 Touch the mighty name of Jesus. Let the power flow. Let the anointing flow. Let the anointing flow. Let the power flow. Naiona nguvu inapita kila mahali. Kila mahali, kila mahali, kila mahali. Kila mahali, kila mahali, kila mahali. Kila mahali, kila mahali. Shetetetetetete. Yetetetetetetete. Yetetetetetete. Touch. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Receive that double anointing. Receive that double power. Receive that double anointing. Receive that double anointing. Receive that. Kila mmoja endelea kuomba. Kila mmoja endelea kuomba. Shekete kete kete. Rekete kete kete kete. Bwana avushe kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana kuvushe, Bwana kuvushe. Bwana kuvushe kila ulipokwama. Bwana kuvushe, Bwana kuvushe. Bwana kuvushe kila. Heri yako naomba, heri yako naomba. Bwana kuvushe ulipokwama. Bwana kuvushe kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Namlaza mtu. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Shh. Rapa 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 rapa. Rapa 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 rapa. Repekete keripekite. Repekete keripekite. Kila ulipokwama, kila ulipokwama. Kila ulipokwama, kila ulipokwama. Kila ulipokwama, kila ulipokwama. Kila ulipokwama, kila ulipokwama. Shetetetetetetetete. Repekete keripekite. Repekete keripekite. Repekete keripekite. The mighty name of Jesus. Kite keriepe. Shete. Repekete kere.